Habari kubwa asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Israeli bado yanaendelea huko Gaza. Mashambulizi ya Israeli yanaendelea kote Gaza, huku watu 7 wakiuawa katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat baada ya siku moja tu ya mlipuko wa mabomu uliosababisha vifo vya watu 22 kusini mwa mji wa Rafah. Wanasema mtoto wa kike aliyezaliwa na mwanamke aliyeuawa katika mashambulizi ya Rafah yuko katika hali nzuri, madaktari wanasema. Wafanyakazi wamepata miili 180 hadi sasa kutoka kwa kaburi la pamoja lililopatikana baada ya vikosi vya Israeli kuondoka katika hospitali ya Nasser huko Khan, shirika la habari la Al Jazeera limeripoti. Kiongozi mkuu wa Irani Ayub Ali Khamenei amesema cha muhimu zaidi ni kwamba Irani ilionyesha uwezo wake katika shambulio la ndege lisizo na rubani na makombora ya Irani dhidi ya Israel. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, kule nchini Kenya tunaambiwa kwamba daktari wa Kenya anayehusishwa na kundi la kigaidi la Islamic State amehukumiwa miaka 12 jela kwa kupanga mashambulizi makubwa ya kibiolojia yapata miaka 8 iliyopita. Mohamed Abdi Ali alikuwa anapanga kutumia virusi vya kimeta kutekeleza shambulio hilo, lakini alikamatwa kufuatia taarifa ya wananchi kwa polisi. Wanakuambia pia alikuwa na hatia ya kuwahusisha vijana hao wa wapiganaji wengine wa Islamic State nchini Libya. Alikamatwa pamoja na watu wengine wawili ambao waliachiliwa kwa kukosa ushahidi. Nchini Urusi kule tunaambiwa Urusi imepinga msaada wa Marekani kwa Ukraine. Sheria iliyopo tangu Urusi ilipovamia Ukraine kwa kiwango kikubwa ni kwamba kile ambacho ni kizuizi kwa Kiev ni kibaya kwa Moscow. Siku ya Jumamosi iliyopita ilileta habari njema kwa serikali ya Ukraine. Bunge la Wawakilishi la Marekani lilipiga kura kuunga mkono kifurushi cha msaada wa dola milioni 61 au euro bilioni 49 kwa Kiev ambacho kitatumika kulipatia jeshi lake silaha. Bunge pia liliidhinisha mswada ambao utaruhusu kukamatwa na kuhamishiwa Ukraini mali ya Urusi iliyohifadhiwa Marekani. Miswada hiyo sasa inapelekwa kwa Seneti ili kuidhinishwa. Haishangazi ni kwa nini hatua hii haikupokelewa vyema mjini Moscow. Rais wa zamani wa nchi hiyo alilaani hizo dola bilioni 61 ni za umwagaji damu tu. Alitoa wito wa kuwepo kwa vita vipya vya wenyewe kwa wenyewe kwa Amerika ambavyo hatimaye vitasababisha kuvunjika vibaya kwa himaya ya uovu ya karne 21 ya Marekani. Katika kipindi chake kikuu cha televisheni cha serikali siku ya Jumapili usiku, mtangazaji alielezea wazo la kuhamisha mali ya Urusi hadi Ukraini kama ni kitendo cha ugaidi wa kifedha.